Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamejitokeza siku hii ya leo, ikiwa ni sikukuu ya wanasimba tarehe 8 mwezi wa 8, Simba Day. Habari yako?
Mimi habari yangu niko safi, ndio maana nimesimama hapa. Kwanza kabisa naitwa Sylvester, ni shabiki mkuu wa Simba Sports Club, Kapla Magoli, niko na familia kama unavyotuona. Sisi leo tumefika hapa, tumekuja kufurahi, unaona, kuja kusherekea tamasha letu na bado imeangukia kwenye tarehe 8 sikukuu ya wakulima. Sisi tumezaliwa na wakulima. Kwa hiyo leo hii tuna furaha kubwa, tumekuja kufurahi. Na kitu kingine tunakuja kuangalia wachezaji wetu wengine ambao ni wapya, maana wale wa zamani tunawajua, hao wengine hatuwajui. Ndio maana tumekuja mahali hapa.
Ndio maana mmekuja hapa kuja kushuhudia burudani. Kitu gani cha tofauti katika Simba Day zilizopita na Simba Day hii?
Kwa kweli mimi siwezi nikakudanganya. Unajua hapa tuko nje. Lazima nikuambie kitu ambacho kiko timamu. Tutapoingia ndani ndio tutaenda kuona utofauti. Saa hizi siwezi nikakwambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Hapa tupo nje, bado tujaingia ndani sehemu ya tukio. Labda cha msingi ungeniuliza hivi, maana kuna soga nimetembea kwa na Simba Sports Club. Sisi leo tunafanya surprise kubwa. Kuna namba nini?
Namba 6.
Namba 6. Hapo ndio ingefaa uniulize. Lakini kusema leo kukoje bado sijaingia ndani.
Watu wanasema Simba Day hii tiketi zimedolola.
Hapana. Unajua siku
Mpaka hivi sasa bado hamjafanya sold out.
nisikilize kama utanielewa.
Hauoni kama kuna utofauti na Simba Day nyingine?
Hapana, anaongea hivyo sio mtu wa mpira. Huyo ni mbabaishaji. Na anaweza katamka hivyo labda wakawa ni wenzetu upande wa pili. Sisi tunasemaga chula. Na leo unavyoniona hivi, nimekuja hapa kwa furaha. Wao kesho wanacheza. Hapa ni chakula kwanza, mayai, nimekula mapapai nini. Baadaye lazima nitapomaliza lazima niarishe. Waje wafagie kesho. Wakae wakijua lazima niarishe tena. Waje wafagie. Mimi naanza mimi baba. Lazima tayarisha, kesho watafagia wao. Wanakuja uwanja huu.
Ndio. Kesho Yanga Day na leo wanasema leo lazima ufanye vitu vyako, nataka kuchimba dawa.
Yaani hapa nakwambia, hapa nimeshakula vitu vibaya, mabiskuti, mapapai, makande, maparachichi. Yaani ni hatari. Yaani hapa sasa tumbo navuga. Naona kama kuna kuchela chela vile. Nikishaingia ndani baadaye nitayamwaga, waje wafagie.
Hapo umezungumzia namba 6 ambayo inasemekana ni surprise kwa siku hii ya leo. Mkiwa kama wana Simba, mnatamani kuona surprise ya namna gani?
Sisi huwa tunapofanya usajili huwa hatupepesi. Labda mchezaji mwenyewe, unajua soka la Tanzania lina mambo mengi. Labda mwenyewe aje ashindwe kwenye pitch. Sisi hatubahatishi shehe. Mtu ndio mtangaza leo, dunia itasimama na nchi ya Tanzania. Dunia itasimama na nchi ya Tanzania. Hawa jamaa zetu chula chula leo watalia balaa, watachanganyikiwa sana. Kwa hiyo namba 6 ambayo tutaitambulisha leo ni burudani ya nguvu na kila mtu atafurahi. Na wapo watalala na viatu watalia, watasema hatuamini, hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao. Ndio maana tunakuambia hivyo leo kweli sogani yetu hawaamini macho yao, wataangalia leo namba 6 tunaitangaza leo.
Yanga wanatamba kweli kweli na Peter Shalulile.
Unajua huyo Peter Shalulile, si Peter Shalulile, si nani? Sisi hatumjui. Sisi tutahadisia uhalisia wa timu yetu na wao wahadisie uhalisia wa timu yao. Ila tunawaomba, tunawasihi, jina la wao si Chamlile, sijui nani, hata kwenye magazeti tunasema ipo. Waache kutukimbia kimbia kutokea kwenye nyumba ya jirani. So wamesema wamesajili na sisi tumesajili. Tunataka Zanzibar wasitokee kando kando ya nyumba. Hiyo sio mpira. Watokee ndani, room zipo. Wasitukimbie tena. Wanatabia kutukimbia kimbia, watokea kwenye magorofa yale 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 mazuri mazuri, wanakimbia kimbia wanaingia ndani. Hatutaki hivyo. Tunataka sheria zifate za kisoka. Ndio maana rumu zikajengwa. Tutakutana Zanzibar, watokee ndani, watoke kwenye rumu waende kwenye pitch, watokee kwenye nyumba ya jirani. Safari hatutaki. So wanapita Chandile. Sisi tuna Mesegee bwana. Sisi tuna aula bwana. Hatari. Yani zile mashine zile.
Leo Maema amerejea. Maneno alikuwa ni mengi mtandaoni.
Unajua maneno hayo yanaweza kuwa mengi. Tunasema hivi, hata mcheza ngoma anaweza kapiga ngoma ikalia au isilie. Hivyo.
Leo unatarajia kuona burudani kutoka kwa nani?
Mimi nataka surprise ya Ahmed Ally. Alivyosema nataka kuingia na ungo, basi nataka kuingia na ungo. Manake hiyo anasema iga ufe. Manake wale wenzetu wale vyula wale wanapenda sana kutuiga.
Sasa je, wataweza kuingia na ungo? Bibi kashaandaliwa kutoka huko nyanda za juu huko, anakuja kufanya mambo. Kwa hiyo leo mshuhudie ungo unakuja.
Kwa hiyo Ahmed Ally ataingia na bibi.
Ataingia na bibi na ungo. Ungo, mafuta ya fisi, mkia wa Simba. Ndo surprise.
Mafuta ya fisi.
Mkia wa Simba.
Simba mna maajabu.
Tuna maajabu kama Simba mwenyewe alivyokuwa huko Ngorongoro ana maajabu, na sisi huku tuna maajabu.
Ndio namna ambavyo ulivyokitazama kikosi chenu na safari hii, unaona kikienda kufanya makubwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ile ya michuano ya kimataifa.
Kinaenda kufanya mambo makubwa. Kikosi chetu kipo kamili kama unavyoona, wachezaji wengi ni wale wale, wachache ni ambao wamesajiliwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyoona kitafanya mambo makubwa. Yaani sisi kinachotuponza au kinachotunyima sana ni marefari. Marefari wa Tanzania wanatuumiza sisi Simba. Isingekuwepo marefari, ubingwa mwaka huu ungekuwa wa kwetu.
Ndio. Kwa leo unasubiria surprise ya Ahmed Ally na pamoja na burudani kutoka kwa wachezaji wako.
Nasubiria surprise ya Ahmed Ally na burudani kutoka kwa wachezaji wangu, na pia nasubiria surprise ya namba 6. Maanake naona sehemu nyingi zimetulia zinasubiria namba 6. Kwa hiyo na sisi tumekaa tuli tunasubiria namba 6 tuone kinashushwa kifaa kimetoka huko. Sio na kumegea.
Sio wa hapa.
Wewe huko si umesikia huko huko upande huko huko. Kumetulia kimya, hayupo kule haonekani. Ataonekana leo.
Feitoto.
Sijamtaja mimi. Nimesema hayupo huko, haonekani, ila leo watamuona.
Watamuona leo. Anatambulishwa hapa.
Anatambulishwa hapa.
Pengine labda akawa mtu mwingine, huoni kama kuna surprise?
Unasema
Pengine sasa matarajio yako yasiyo kama ndo yale, huoni kama kuna nini?
kuna surprise? Mimi nimekwambia hivi, sijakutajia mchezaji, wewe ndio umemtaja wewe. Nimekwambia huko kumetulia. Huko kumetulia.
Huko kumetulia.
Huko kumetulia, ngoma leo hapa.
Wenyewe nao wanasema kesho na surprise yao bwana.
Ya kwao sisi hatuhusu, sisi tunaangalia ya kwetu. Sisi hatufatagi ya kwao, wao ndio wanafuata sisi, lakini sisi hatuna habari nao.
Mnyama naua.
Mnyama naua.
Kitu kimoja nataka nimalizie. Kuna kitu kimoja nataka nimalizie. Ninaomba saizi kwenye semaji yupo asikie na uongozi wa Simba. Nasema hivi, msemaji wetu Ahmed Ally anajitoa vibaya sana. Kuna wasemaji waliopita Simba Sports Club hawajawahi kutokea kama Ahmed Ally. Ni kwa nini nasema? Msemaji waliopita enzi hizo za nyuma walikuwa wanakaa wanafanya hamasa kwa ofisini. Ahmed Ally anajitoa paka viwete paka machizi mtaani wanamuona Ahmed Ally anatembea kona zote za mji.
Ndio.
Nilikuwa naomba uongozi wa Simba Sports Club kama wananisikia na matajiri yote Tanzania nzima wafanye kinachowezekanika, wamtengenezee Ahmed Ally sanamu ya makumbusho, semaji la kafu, kwani anajitoa sana, anazunguka mitaani, anakutana na watu mbalimbali, anatembelea paka wasiojiweza, Anatembelea paka wale watu wenye hali ya chini. Ahmed Ally wengi wao.
Sanamu lake unataka likawekwe wapi sasa? Sanamu lake unataka likawekwe wapi?
Msimbazi.
Aha, sanamu la Ahmed Ally hata akitoka kwenye usemaji, sanamu lake liwekwe makao makuu ya Simba Sports Club.
Msimbazi.
Yoyote atakaopita amuone semaji la kafu huyo. Ni kwa nini nimesema hivyo? Wengi waliopita Simba Sports Club wasemaji walikuwa wanaongea kutoa hamasa zao wakiwa ofisini, lakini Ahmed Ally anazunguka chocho zote, anatembea kwa mguu masokoni, kwa vilema wasiojiweza kote anapita, anahamasisha wamuone, anatoa habari ya Simba Sports Club. Sasa tunasema hivi, tunaomba sasa huyu Ahmed Ally atengenezewe sanamu ya makumbusho. Hata kama atastaafu kwenye kazi hii, watu wamkumbuke kwa mambo aliyoyafanya. Sanamu yake iwekwe makao makuu ya Simba Sports Club, katikati ya mji, sio polini, ni mjini, katikati ya mji. Tunaomba maneno yaongea haya saizi, naomba uongozi mzima wa Simba Sports Club wamfikishie, wafanye kinachowezekanika. Sisi kama wanachama, kama mashabiki wakubwa, tunajua Ahmed Ally atatoka, watakuja wengine, lakini tupate nini? Sanamu yake iwepo. Kila siku naliongea swala hilo, atengenezewe sanamu Ahmed Ally.
Sana.